Yesu anapoingia ndani yako, iwe mwanaume iwe nani, nduru utapiga hapa ni nduru ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Lia mbinguni hakuna kulia. Biblia inasema kwamba hakuna kulia mbinguni. Pale kutakuwa na furaha, pale kutakuwa na furaha tele. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kulia hapa, lilia Mungu kila wakati, lia Mungu nisaidie nifike. Achana na hizi kamba ndogo ndogo. Yes, hizo zinatusaidia watoto wetu kusoma. Kamba nimefuka hii kamba nimeenda. Angalia kamba ya mwisho ambayo utawekewa taji kwa kichwa chako. Na kuwekewa taji kwa kichwa chako, lazima wakati wa shida, wakati wa suffering and tribulations, lazima ushinde. Mungu anapendanga unaposhinda wakati wa shida. Anapenda mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anapendanga. Yaani wewe unapitia, unachukiwa, unatemewa mate kila wakati, lakini unasema najipangusa, ninaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sie tunatusiwa, unasema nimeshika. Kwani nimeshika wapi? Nikikuita umbwa saa hizi, wapi imejiandika inaitwa umbwa? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi si umbwa, mimi ni kiumbe cha Mungu. Hamnini, mimi nimeumbwa. Wonderfully created. And I am always very beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwekwe chini na vitu ndogo ndogo, maana shetani atasituma wakati huu, na shetani ndiye ataanza kukuambia hivi wanadamu kwamba ambia Mungu umechelewa. Ile sauti inasema, shetani ndiye anaongea kama mjui. Unasikia ndani yako Mungu umechelewa. Alafu wewe unatamka Mungu umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanaenda mbele mpaka kumuita Mungu maneno. Maneno ambayo hayapendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, Mungu achelewi, Mungu afiki mapema. Wakati wa Mungu ndio ufaao. Watoto wako watabarikiwa wakati Mungu anataka. Wakati Mungu atafika ndio watabarikiwa. Mungu anaangalia mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni hatari sana, including me. Mwanadamu ni hatari. Nitabarikiwa wakati nimeokoka, nitapiga Mungu teke, nitaendelea na maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasumbuka na watoto wamemaliza university, wanasumbuka, unalilia, endelea kumulilia. Wakati Mungu atakapomaliza kutengeneza njia yake, atakapomaliza kutengeneza njia, ndiye atafika pa atapatia watoto wako kazi, atawabariki, atawabariki, atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine unaweza sema sasa amewabariki wakati niko mzee, naweza kufa kesho. Ni sawa, kila ambacho umeacha dunia kimebarikiwa. Wewe lilia moyo wako ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana? Usiwahi sema Mungu amechelewa. Haleluya. With the Lord all things are possible. Hakuna kitu chochote ambacho ni kigumu mbele ya Mungu. Yule Mungu ambaye tunamwabudu na yuko hapa. Biblia inasema hivi, mahali wawili ama watatu wanapokusanyika kwa sababu ya neno lake, yeye yuko hapa. Shetani hayuko sahizi. Na kama yuko, yuko pale nje anachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuone kama tutasema kitu kibaya ndio apate mahali pa kuingia. Shetani ni wewe unampea nafasi ya kuingia maishani yako. Shetani hana choice kuingia tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani always ana imitate God. Chochote Mungu anafanya, shetani na yeye anafanya. Mungu ametupatia uamuzi. Uamuzi Mungu ametupatia sisi wa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amekupea. Lakini ya shetani inakuja aje? Anakuentice, anakuentice, anakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Pale mbele mahali unafanya kazi, hauna hata shilingi. Ile pesa ilikufikisha pale kazini, uliomba jirani. Alafu mbele yako anaweka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Accountant anakuja anasema pesa ndio hii. Mbele yako pesa mingi sana. Haleluya. Unasikia sauti ya Mungu inakuambia tafadhali usichukue. God will make a way where seems to be no way. Alafu shetani anakuambia mpumbavu, chukua pesa. Alafu anakuambia mtoto wako kwanza kwanza unapigiwa simu nini nini, amefukuzwa shule, anaenda kufanya mtihani kesho. Na hapa mbele kuna 100,000 ya uongo, ya mbaya, utachukua nini? Wanadamu, what do you do? Huyo amesema hatachukua, ataendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Tafadhali usichukue, maana shetani anarusha mtego. Shetani anafanya hivi, anarusha mtego. Ndio maana kitabu cha Zaburi inasema, wale ambao mlisikia nikisoma wakati tulikuwa na maombi ya asubuhi, anaweka mitego, mwindaji anatuwinda kila wakati, anarusha kama ndoani, anarusha. Unaweka ka chakula hapa, unarusha kwa maji, maana ile uzi haionekani, kitu inaonekana ni chakula. Samaki anafanya nini? Anakula, ndio unamtega, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analeta nini kama mahindi, anarusha kamoja kamoja, kuku anaendelea kuchagua, anasikia ni katamu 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 kwa nyumba, kitoweo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Wacha niwaambie wanadamu, shetani anaacha na wewe. Wacha nikwambie, anaacha na wewe, ako naacha na hiyo roho yako akaitupe jehanamu pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ako naacha nayo kwetu ni kutupoteza, maana Biblia inasema hivi, yeye alikuja ili kuiba, auwe na haribu kabisa. Sasa ndio hiyo, usipatie shetani nafasi yako wakati unapopitia mambo fulani. Simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya corruption, iwe ni kazini mahali unafanya, achana nayo. Mimi niliwaambia story yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina pesa ya kwenda kazini, sina hata shilingi, niko kwa kitandani mwangu nalala tu. Huh? Kuweka WhatsApp ndani karibu, nikasikia 300K. 320. I have it hapa. Nikibadilisha simu na ama nayo. Hii simu nimebadilisha last year mwezi wa 11. Sio kama nilihama nayo. Hiyo ndio kitu nilisahau. Tangu wakati. It is a testimony ambayo ni testimony ilinifanya hata niwe mahali niko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikasikia kutoka nyuma, rpa. Usiongee. Si mnajua hizi vitu mnatumia WhatsApp. Unaona? Yaani hii ni ile umeshtuka. Hii ni aliniambia don't talk. Bwana Yesu asifiwe. Tutagawa. Tutafanya nini? Na wewe utachukua mingi. Tena shetani anakupea kiwango kubwa sana. Ndio uingie ndani, utapewa mingi. Nikamwambia wewe accountant, mimi unanijua mimi ni nani? Na huyo accountant ni pastor. Is a pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi unanijua mimi ni nani? Kitu kaniambia chukua pesa. Mimi kaniambia hapana. Chukua pesa hapana. Wakati huo mimi nilikuwa nimeamua. Hapo zamani nilikuwa nimeokoka lakini sikuwa nimeamua kabisa. Wakati huo niliambia Mungu nimeamua. Hey! Akasema chukua, usichukue. Hii chukua, hii chukua, hii usichukue. Hii chukua. Nikamwambia unajua mimi ni nani? Siwezi nikachukua. Rekebisha. Na unajua pesa yangu ilikuwa ngapi? My commission, ni kazi ya commission. Ilikuwa 31,000. 320 minus 31. 90 what? 290 something. Alikuwa achukue kama 90,000 anipatie zingine za kuniingiza kwa shimo, za kunipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikakataa. Akaanza vitisho, sasa hiyo yako sitatuma, nitatuma hizi zingine. Wewe yule anarekebisha ameenda Mombasa, sasa unajua nini? A, B, C, D, O, R, R, sha, so, shu, so, shu, li, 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 li. Nikamwambia rekebisha. Nimekataa. Niliamua by the way. Nilikataa nikasema siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi. Na nikamwambia niko kwa nyumba, siko kazi. Ningekuwa kazi ningekuja hapo kwako, lakini niko kwa nyumba, nilikosa mshahara. Akaona huyu ameingia box. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Mungu wako. Mtetee Mungu wako. Kuna wakati niliambia wanadamu kwamba unaweza mtetea Mungu wako, akasema no way. Huwezi mtetea Mungu. Lakini hauelewi, unaweza tetea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokataa kuchukua pesa nilitetea Mungu wangu. Maana Mungu wangu ni Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hataki vitu ambazo zinamienda, vitu za kando kando hivi. Hataki. Nilimtetea. Simama imara na umtetee Mungu. Hata kuna wimbo mtu aliimba akasema simama imara. Mtetee nani? Mtetee Mungu wako. Mungu unayombeba ni Mungu wa mkubwa sana.
Anajiita yeye is a mighty God. Yeye ni Mungu.